Tifu TV, Tifu TV
Mimi hapa.
Oh, baby.
itakuhabarisha mambo mengi, utapata tamthilia, vichekesho na sinema.
Tuna wageni nyumbani. Ni wakina nani?
Hamna mtu.
Kama hamna mtu, huyu mtoto uliombeba ni wa nani?
Ni bora ukae kwanza, kwani chakula kipo mezani tayari.
Sikiliza hivi. Siwezi kujisikia vizuri kama sijajua uwepo wa mtoto.
Wewe nikueleze. Wewe dada, unafanya nini?
Sifanye kitu.
Ufanye kitu? Na wakati umetupa begi lenye kitu.
Unazungumzia ni begi lilopo chini. Ni rundo ya marasta yaliyoharibika.
Umesema rundo la rasta. Na wakati likitikisika.
Achana nalo, ni upepo tu.
Mungu wangu, ni mtoto. E Mungu, kwa hiyo unampa mtu asiyehitaji mtoto na kutuacha sisi tunanyanyasika ambao tunawahitajia. Angalau mwanamke anaonekana anaja hata kidogo mtoto, ila Mungu namfanya kuwa mjamzito. Nimekosa nini duniani hapa? Na kuomba nipe na mifuraha ya maisha, japo hata akiwa mlemavu. Dada, kwa nini umefanya hivi? Amekosa nini malaika wa Mungu? Wenzako wangutupa wewe ungekuwepo.
Naomba radhi dada yangu. Nafanya hivi kwa kuhofia wazazi wangu. Wakigundua kuwa nilipata ujauzito ningali mwanafunzi wataniua.
Kama ulijua hivyo, kwa nini ulifuata wanaume? Hebu chukua mtoto wako, nitakupeleka kwenu na kuomba kwa wazazi wako.
Nadhani wafahamu wazazi wangu vizuri.
Kama nivyo nitakupeleka polisi.
Usinitendee hivyo dada yangu. Nakuomba msaada wako. Nistiri kwa hili nisiteseke.
Okay, nimekuelewa Yamaza. Twende nyumbani, kwani hapa watu wanapita pita, haipashi wajue kinachoendelea.
No, Jidi. Kwa nini unanitendea upumbavu kama huu? Nani alikwambia kama nahitaji watoto wa mtaani?
Lakini mume wangu,
Nimeshasema sikusikia maneno yako ya ujinga. Simtaki mtoto nyumbani kwangu.
hilo haliwezekani mume wangu. Wewe unafikiri tutamweka wapi?
Jibu lake ni lepesi. Hapo ulipomchukua ndio hapo utakapomrudisha.
Samahani. Wewe ni mtu gani usiyekuwa na moyo wa huruma? Hata kwa malaika wa Mungu.
Hawezi kuchamulia maamuzi mwenyewe. Mimi niliahidi kukuvumilia mpaka tutakapopata mtoto wetu. Sio hao wa kuokota. Nimesema simtaki.
Basi mchukue ukamtupe, mimi siwezi.
Unaona kama ziaka?
Mama yako ananyanyasa kwa kuwa sizai. Na unanyanyasa kwa kuwa nimempokea malaika wa Mungu.
Sawa. Lakini Mungu anajua. Nitakamlipa kila mtu anachokifanya. Nakubali kuyavumilia yote kwa kuwa nakupenda. Ila hakuna magafi yasionacha. Sasa tena lazima nivunje uzalendo wangu wote.
Judith, mke wangu, basi usilie. Naomba unirumie kwa hasira niliyokuonyesha. Nahisi shetani alipitia mbele yangu. Nafahamu tunahitaji watoto. Enda labda Mungu anitubariki kwa kuona huruma wetu. Ewe Mungu, naomba unisamehe kwa dhambi niliyokuonesha kiumbe chako.
Hello. Hebu tuambie mwenzetu, hiyo mimba ya kujifungua huyo kichanga umepata lini? Mgumba mkubwa. Na hilo utajaza mwenyewe. Na sitakubali kuona kaka yangu amefanywa mjinga na kinyonge kama wewe. Yaani hauzai. Umeamua kwenda maternity sijui kuiba kichanga ili mradi tu mlangai kaka yangu.
Leo umeniamkia mimi, si ndio?
Kama umepalimbwata kaka ile ya kupendi, tambua. Haujafanyikiwa. Tutafanya njia yote na utatoka humo na kifurung'ombe chako.
Ongea mpaka utakapomaliza. Ukishamaliza, mlango uko wazi na unaweza kuondoka.
Wewe unaweza kunijibia kirahisi kama hivi? Ha, sasa utujui. Siku zote tunakulea, lakini leo 40 zako mwizi. Natoka. Na nikirudi hapo ndipo utajua kiliyomtoa kanga manyoya.
Si kirahisi kama unavyozani. Mimi nipo tayari kwa heri ama kwa shari, na mwezi kunichezea tena. Awe bebe. Umeisha mwanangu. Owe.
Tifu TV, Tifu TV itakuhabarisha mambo mengi, utapata tamthilia, vichekesho na sinema.
Usimchukue kamtupe, mimi siwezi.
Unaona kama ziaka.
Mimi nina mimba yako.
Mimba ingekuwa nauzwa dukani.
Tifu TV, Tifu TV itakuhabarisha mambo mengi, utapata tamthilia, vichekesho na sinema.
Tafuta kumpa huo ujauzito wako.
Mungu wangu. Ni mtoto.
Unaweza kunijibia kirahisi kama hivi?
Donc vous n'avez rien à faire ici. Partez, la porte est grandement ouverte.
Dans ce cas, je prépare alors le bloc opératoire.
Tifu TV, Tifu TV itakuhabarisha mambo mengi, utapata tamthilia, vichekesho na sinema.
Na wewe unaona sawa kuishi na mke asiyezaa? Unamweka ndani kama pamba.
Mama yako ananyanyasa Kwa kuwa sizai.
Wewe ulikuwa unalalamika njoo kupata mtoto. Sasa ni kipi kinachokushinda kubaki naye?
Hivyo ni kumkosea adabu.
Pour constituer le tissu. Et le tissu.
Ujipe moyo dada, sukuma. Fungula kinywa.
Naenda ofisini.
Vichekesho na sinema. Angalia Tifu TV, ndiyo habari ya mjini.